Bana, mambo vipi mtazamaji wa Sema Africa TV, karibu tena katika channel yako bora, na leo upo na mimi Lil Bizo, nimekuletea bonge moja la story ambalo lime headline katika mitandao ya kijamii kuhusiana na sakata la Mwijaku pamoja na mke wake. Limekuwa likitrend na ameonekana Mwijaku kuwa na kipindi kigumu sana ambacho anakuwa anapitia sasa hivi. Sasa ipo hivi, juzi kati Mwijaku amekutana na Diamond Platnumz katika maeneo fulani ya airport, haikumention airport ya aina gani, na kataka kumwambia kwamba Diamond amuombee msamaha kwa mke wake. Sasa ishu hii ya kutaka kuombewa msamaha na Diamond Platnumz ilimpelekea Mwijaku, mke wa Mwijaku kwenda kwenye dawati la jinsia wanawake na watoto, eti kisa tu amemtaja jina lake. So ndani ya Insta story yake Mwijaku aliamua kuandika kwamba kinachomuumiza sasa hivi ni mazoea, sababu ni mtu ambaye amekaa naye zaidi ya miaka 15 na wanataka kuvunja ndoa yao kisa kosa moja tu. Anasema inamuuma mno, lakini kwa upande mwingine amesema kwamba sikutegemea kama kuna siku nitaitwa dawati kisa kutaja jina la mzazi mwenzangu nikiwa na Mwambino. Yani Mwambino ni Diamond Platnumz, ni jina ambalo Mwijaku mara nyingi anakuwa anapenda sana kumuita Diamond Platnumz jina hilo. Alafu akauliza swali, "Is that crime?" Alafu vile vile akaendelea kuandika ndani ya Insta story yake ya kwamba najikaza tu, lakini ni mtu niliyemzoea kuishi naye mbali na umma, ndugu zangu, Mungu anisaidie kwenye hili. So baada ya hapo kwa upande wapo mkewe Mwijaku na yeye kwa upande mwingine aliamua kuandika maneno ndani ya Insta story yake ambayo napitia hapa. Aliandika kwa Kiingereza, aliandika, "It hurts me to say this, but I don't love anymore. We have been through too much hurt and I can't keep going with you. I'm break up with you. I know that one day you will look back and realize that in the moment you lost the best thing that I had ever happened to you." Maana yake anasema kwamba inauma sana kusema haya, lakini sikupendi tena, nimepitia maumivu mengi sana na siwezi kuendelea kuwa pamoja na wewe. Ninaamua kuachana na wewe. Najua kuwa siku moja utaangalia nyuma na kukumbuka kwamba katika wakati huu umepoteza jambo bora zaidi ambalo halikuwahi kutokea. So haya yamekuwa ametrend ndani ya mitandao ya kijamii hivi karibuni, ambapo situation ambayo anaipitia Mwijaku kuhusiana na sakata hili la mke wake. Bana, ulikuwa na mimi ndani ya The Voice Abdulrahman Makame, ukipenda niite Lil Bizo, alafu nyuma ya kamera yupo mwanangu wa faida, huyu mwite Mjana Heri. Tukutane tena wakati mwingine, chao.